Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa nusu fainali kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans kuwania kombe la Azam Sports Federation Cup umeweza kumalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kukubali kipigo kikubwa kabisa cha magoli 4-1. Simba Sports Club wameweza kuwachakaza watani zao hao wa jadi kwa kipigo hicho kikubwa kabisa, ikiwa ni mchezo wa nusu fainali. Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kuutawala mchezo katika kipindi cha kwanza kwa asilimia kubwa na kufanikiwa kupata goli mnamo dakika 21. Hadi kipindi cha kwanza kinakamilika, Simba Sports Club goli 1, Dar es Salaam Young Africans 0. Kipindi cha pili Simba waliingia kwa spidi kubwa ambapo waliweza kuongeza goli la pili mnamo dakika ya 50 na Luis Miquissone mnamo dakika 52 akipigilia msumari katika jeneza la Dar es Salaam Young Africans ambalo ni goli lililoweza kuwahukumu na kuwakatisha tamaa kabisa Dar es Salaam Young Africans. Baada ya magoli hayo matatu, kocha wa Dar es Salaam Young Africans aliamua kufanya mabadiliko ambayo yaliweza kuwanufaisha, kwani timu iliweza kubadilika na kuanza kupeleka mashambulizi langoni mwa Simba, na mnamo dakika ya 70 wakifanikiwa kukomboa goli moja kupitia kwake Faisal Salum, na hilo kuwa goli la kufutia machozi. Wakati watu wakiamini kuwa mchezo huo utakamilika kwa magoli hayo 3-1, mnamo dakika 88 Mzamiru Yassin aliweza kumalizia mpira ambao ulitemwa na golikipa Metacha Mnata na hivyo kuandika goli la 4 kwa Simba Sports Club na kuweza kuichakaza kabisa Dar es Salaam Young Africans kwa kipigo hicho cha magoli 4, watu wakiita kuwa hiyo ni miguu ya sturi. Hivyo ule msemo kusema kuwa tutawapiga mpaka watachakaa ni kweli. Sasa Dar es Salaam Young Africans wamepigwa mpaka wamechakaa. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.